Mengi anajiuliza Saidi nini kisababisha anaondoka. Kwanza umepokeaje taarifa za kuondoka kwa Saidi Ramovic, lakini unaamini tatizo ni nini lililompelekea kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans?
Tatizo wanaweza kalijibu viongozi wa klabu ya Yanga au Saidi mwenyewe Ramovic. Lakini mimi nilivyoona kidogo ilinishtua na nilipata bahati ya kuambiwa na mtu kabla. Lakini hata mimi nikaona kama ni jambo ambalo haliwezekani, na wakati mwingine nilifikiria labda ni hizi proper uchi zao ambazo wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo nikaona labda kuondoka kwake ni maneno tu. Lakini baadaye nilipokuja kuipata confirmation, nafikiri kwamba bado kama dakika 40 hivi kabla ya klabu ya Yanga haijatangaza, nikajaribu kuanza kufuatilia ili nione nini kimemuondoa. Kiukweli sikuona. Na mimi mwenyewe nimebaki na maswali, ndio maana nilikuwa nasema kuna kila sababu ya viongozi wa klabu zetu inapofikia kocha anaondoka, basi waseme sababu kuu ya kumuondoa ili kuepusha haya mambo ya watu kusema hivi, kudhania vile, kwa maana ya tetesi na mambo mengine. Ni jambo zuri sana kama watakuwa wanasema kwamba kilichomuondoa kocha ni kitu fulani, kwa sababu sasa hivi nimeona kuna mambo mawili yanatembea. Moja, watu wanasema kocha ametakiwa na amenunuliwa na timu nyingine, lakini wengine wanasema kocha alichoka, alikuwa akipangiwa kikosi. Kwa kila mtu anakuwa anasema la kwake, lakini ambao wangeweza kutusaidia wangesema katika yale makubaliano ya pande zote mbili, kutokana na uongozi wa Yanga kutoridhishwa 1 2 3, au kutokana na kocha kuamua kuondoka kwa sababu ya kupata timu nyingine, ingekuwa ni jambo rahisi sana kutusaidia sisi watu kujua, kwa sababu Yanga ni timu ya watu. Yanga ni timu haina mwenyewe, kwa maana ya mtu mmoja anayemiliki, si tajiri wala si kiongozi. Kwa hiyo wana Yanga wanapaswa kujua, wadau wa mpira pia wanapaswa kujua ambacho kinaendelea ndani ya Yanga na ni haki yao.
Saidi ukitizama namna alipokuja, wa maneno yamekuwa mengi kuhusiana na kauli yake ya kusema kwamba ligi yetu dhaifu, mambo mengi, lakini watu wakawa wanaamini ni mwalimu ambaye alikuja kubadilisha Young Africans. Kwa namna ulivyoona kwa muda mchache aliokaa Saidi, kuna kitu amekibadilisha kwa Yanga?
Unajua, niseme hivi, wakati alipofika mimi, kama unakumbuka kwenye mahojiano yetu, mimi nisema ni kocha ninayemhofia, kwa sababu nilikuwa nikiangalia rekodi yake, ukubwa wa Yanga na timu alikuwa anazifundisha yeye zilikuwa hazifanani. Lakini mwisho nikakwambia hivi, hebu tuache tuone performance yake, kwa sababu nilikuwa nakufanyia hesabu za makocha wengi waliokuja Simba nyuma au Yanga huko wakiwa hawajawahi kufanya vizuri, lakini wakaja na Yanga au na Simba wakafanya vizuri. Yeye alipokuja ukiangalia alipata bahati mbaya sana, alikuja kuanza na mechi za Champions League, kapoteza kapoteza, lakini mwisho tulianza kuona anarudi sasa. Na ukiangalia kipindi yeye ambaye amerudi, na ukiangalia kwenye mechi za ligi na kombe la shirikisho la Tanzania amefanya vizuri sana. Ukiangalia kwenye zile mechi tu sijui 4 5, mabao 20 au zaidi, ambao unaweza nikasema ni one of the best performance kwa coach, na ndio maana amekuwa kocha bora wa mwezi Disemba. Sasa kama ndio umetoka kuwa kocha bora alafu anaondolewa, na hii ndio maana inazua maswali mengi sana kwamba ameondoka kwa nini, uongozi haumtaki, urafiki wake labda na kiongozi mmoja wa Yanga ulikuwa umeyumba, au labda kuna wachezaji labda wamefanya kampeni aondoke au ni nini kadhalika na kadhalika. Ndio maana nimesema ingekuwa ni vizuri sana tungekuwa tunaambiwa, lakini kwa maana ya performance amefanya vizuri sana.
Gamondi sababu ya kumuondoa ni baada ya kupoteza michezo miwili dhidi ya Azam na Tabora, ikawa story kwamba timu haichezi vizuri, kocha na wachezaji wa disco na vitu vingine kadha wa kadha. Amekuja Saidi naye ameondoka. Ndani ya msimu mmoja Yanga tayari ameshafukuza makocha wawili na wote ambao walitoa Yanga sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unadhani pressure ile ya pointi moja ndio inawafanya Yanga kuingia kwenye huo msukumo wa kuwa wanahitaji mafanikio haraka, ama baada ya kuwa hawamo kwenye Champions League ndio inazidi kuwavuruga?
Point moja kwa kuwa nyuma kwenye point moja alafu na mechi 14 za kucheza, sidhani kama unaweza kuwa na pressure. Na ukiwa hivyo maana yake wewe ni mtu ambaye hauelewi mpira vizuri. Lakini mimi ninaamini Yanga kutoka kwenye Champions League pia itakuwa imewavuruga sana, lakini wanapaswa kutulia kwa sababu kwenye hii michuano hauendi siku zote pale ulipozoea kufika. Wakati mwingine unaweza kuwa unateleza. Na bahati nzuri sana mwisho Yanga mpaka wanatoka kwenye Champions League tayari performance yao ilikuwa imesharudi. Wameenda kufanya muendelezo kwenye ligi na kombe la shirikisho. Kwa sidhani kama inaweza kuwa ni pressure kwao. Ndio maana nasema hivi, haya yote tunazungumza hapa ni kwa sababu hakukuwa kuna ufafanuzi kutoka kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama itakuwa ni hiyo pressure inawasumbua, maana hata kocha mwingine aliyekuja pressure itakuwa ni hiyo hiyo. Sababu nimemwangalia na kocha yeye huyu anaonekana ni begi mkononi. Ni kocha huyu tumesema alikuwa kocha wa Singida Ingawa sijaona kwenye unajua kwenye profile yake haionyeshi anatokea Singida.
Singida Black Stars.
Nasikia amefanya mazoezi na Singida, Yanga na Singida kwa sababu ni ndugu wakawa wamepeana kocha. Kwa hiyo huyu kama pressure inaendelea, maana hata huyu kocha mpya naye Itamwendea hiyo pressure kwa sababu bado anaikuta Yanga ikiwa ni hivyo hivyo. Na ukiangalia kwenye logic, tubadilishe kocha kwa sababu ya pressure hii, huyu unayemleta anakujaje kuipoza hiyo pressure? Mimi naweza nikasema hivi, kama ita click huyo kocha akafanya vizuri, Yanga itaonekana amefanya jambo la maana sana. Lakini kama watakosea, mimi naamini uongozi utaingia kwenye matatizo na wanachama wao, kwa sababu lazima wataanza kuhoji hii swala la kuwaondoa makocha. Unakumbuka wakati anaondoka Gamondi ilikuwa amepoteza mechi mbili. Alipokuja Ramovic mechi zake mbili za kwanza, maana yake alistahili naye kufukuzwa kama kigezo ni mechi mbili kuondoka. Lakini sasa huyu ndo ameanza kuperform, yuko kwenye high performance. Nafikiri sasa ndo best coach kwa sisi hapa kutokana na performance yake, si ndio? Amefukuzwa na yeye. Sasa ndio hapo unaona. Sasa huyu atakaye kuja naye akipoteza tena nyingine mbili, alafu ndo aanze kukaa sawa baadaye, au akipata sare, wanachama wataweza kuvumilia, mashabiki watavumilia. Ndio maana nikasema kungekuwa kuna ufafanuzi wa mapema ungeweza kusaidia kuliko kusubiri mambo yachafuke ndio watu waanze kuzungumzia.
Ilikushtua kumuona kocha Singida Black Star amekuja Yanga
Hata haijanishtua kwa sababu si zinamilikiwa na mtu mmoja.
kwa maana gani?
Mmiliki wa Singida yupo kwenye board member of trustee wa Yanga. Board of member of trustee wale si ndio wamiliki wa club? Hamna, si ni sasa na kutoa mkono huu kuweka mkono huu, ni kitu cha kawaida kabisa. Na Singida kusaidizana na Yanga sio jambo geni. Nyinyi tu ndio mnashangaa kwa sababu Faisal alisajiliwa Singida, ndio hii Singida, si ndio Singida hii? Akasajiliwa Singida alafu baadaye wakapewa nini Yanga. Si unakumbuka hiyo? Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Na kulikuwa kuna tetesi wale waliobadilishwa uraia pia huenda wakaenda Yanga. Ni tetesi hizo zinaendelea za mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Mimi haikunishangaza kabisa. Na usishangae hata siku nyingine ukisikia tena mwingine katoka huko kaenda, ni jambo la kawaida. Mbona mkushangaa Guede alipotoka Yanga kaenda Singida? Si jambo la kawaida.
Taarifa za Kibu Denis kutakiwa Wydad ni za kweli, na kama za kweli viongozi wa Simba una nini la kuwashauri kuhusiana na Kibu Denis?
Mimi ushauri wangu utafanana na ule ambao tulikuwa tukiwapa Yanga kwa Mzize. Kama unakumbuka mimi nilisema Yanga wakiwa kwenye mashindano halikuwa jambo zuri kumwachia Mzize. Kwa sababu ilikuwa ndio top player ukiangalia kwa maana ya statistics. Mchezaji unayemtegemea huko kwenye mashindano unataka kusonga mbele, hauwezi kumwachia. Unasubiri kwanza. Mfano Yanga walipotoka nikawa sema hii ndio kipindi kizuri wanaweza wakamwachia Mzize kwa sababu kwenye international games sasa hivi hawapo. Kwa Simba sasa hivi ambao wanataka kuvunja ile robo finali, ni jambo zuri sasa hivi kubaki na Kibu. Ukiangalia sasa hivi Kibu ndio top player wao kwa maana ya statistics, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri wakaendelea kubaki na Kibu mpaka pale watakapoishia na nusu finali, watakapoishia kama ni robo finali, kama wataishia finali, baada hapo wanaweza kuwa na nafasi ya kumuuza. Na nikwambie kitu, kadri Kibu atakavyozidi kucheza michuano hii na performance yake ikawa ni hii, maana yake thamani yake itakuwa inazidi kupanda. Kwa hiyo Simba hawana wasiwasi kwa sababu Kibu sio kitu ambacho kita expire baada ya wiki mbili kwamba wawahi kumuuza ili watu waende wakamtumia kabla haja expire. Kwa hiyo wanaweza wakabaki naye wakamtumia kwenye hii michuano. Baada ya hii michuano sasa watakapokuwa wameishia wakarudi kwenye biashara yake.
Maskoto Wydad ni kama wanalitaka soka la Tanzania. Wameanza kwa Mzize, siku wamechukua saini ya mwalimu, sasa hivi wanamtaka Kibu. Hii ina maana gani kwenye soka letu?
Ligi yetu imekuwa, ligi yetu inathaminika, ligi yetu watu wanaielewa, ligi yetu sasa hivi watu wanaifuatilia, na hii ni kengele kwa Watanzania kwanza kuona kwamba kama tuna ligi watu wanaifuatilia namna hii, basi ni vizuri na sisi tukaionyesha heshima kwenye ligi yetu, kwa sababu bahati mbaya sana Watanzania tumekuwa hivi, tunadharau kila tulichonacho sisi na tunaheshimu kila walichonacho watu wengine, hata kama kiko chini ya kwetu sisi. Kwa hiyo hii sasa hivi ligi yetu inaonyesha kuna kitu watu wanaiona, na ukumbuke Botola imekuwa ni ligi wakati mwingine mara moja, namba moja kwa muda mrefu sana, lakini leo wao wanaangalia kwetu, maana yake kuna kitu wanakiona kwetu, na kama scout wengi wanakuja huku, maana yake kuna kitu tunacho. Kuanza kuaccelerate kwenda Morocco pia hizo jirani na Morocco. Kwa ni jambo zuri kwa wachezaji wanaopata hiyo nafasi waende wakaitumie na wao kufanya vizuri zaidi, ingawa ukumbuke pia wale waliocheza pale wakaondoka. Mfano Wydad leo wanataka mtu hapa, unachukua mtu hapa, tayari walikuwa na mchezaji hata Simon Msuva. Lakini Kibabage pia alicheza Difaa pamoja na Msuva. Kwa maana yake kuna kitu pia na wale wachezaji wetu walikifanya kama reference ambayo inawafanya na wao pia pamoja na ubora wa ligi yetu waangalie. Kwa hiyo tuionyeshe, tuithamini ligi yetu na kuipa nafasi kwamba kuna watu wanaiona ina ubora.
Washauri viongozi wa Yanga walikuwa kwenye kilele cha furaha, mataji, gwaride na kila kitu. Lakini sasa hivi ni kama ile furaha inaanza kupotea taratibu taratibu. Mzoefu kwenye football, washauri neno moja viongozi wa Yanga Africans.
Wanapaswa kuwa wavumilivu. Football unajua tunaipenda watu wote kwa sababu moja, haimpi nafasi mtu mmoja kushangilia milele. Na wewe ukifuatilia kote duniani, angalia, hakuna timu yenyewe ndio inakuwa bora duniani milele. Angalia Real Madrid, Ni tajiri maradufu duniani. Angalia Manchester United ni tajiri, hakuna nafikiri anaweza kawa nafikia labda utajiri wake labda robo tatu ukiangalia kwa timu za England pale, lakini ni tajiri duniani, lakini ndio timu inapata mateso makubwa sana, wanafanya kila linalofanyika, mambo yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo inawezekana hili likatokea pia kwa upande wa Yanga baada ya kufanya muda mrefu. Simba hapa ilifanya misimu minne mfululizo ikiwa bora, wamekwenda wametrip, wameacha, wamebadilisha wachezaji, wameanza upya. Unaona wanasema wenyewe wanajenga timu, lakini ukiangalia wanajenga timu huku wanaofuatia ubingwa. Kwa hiyo hata Yanga hii inaweza ikawatokea. Kwa hiyo utulivu ndio utakaoweza kuwafanya Yanga waweze kuangalia kwenye makosa yao kuna nini na nini na nini wabadilishe. Lakini kama watakuwa wanapapara na mambo mengi ya vurugu vurugu na vitu vingine, siku ya mwisho wataishia kuwalaumu watu tu na kulialia, ambao mwisho wake haitakuwa jibu wa kile ambacho kinawafanya wao waangalie nini wafanye ili kubadilisha mambo yao yaende vizuri.
Shukrani.
Saleh, mi mawili labda ya kuongezea. Moja, watoa elimu kwa wadau wa soka. Kocha ambaye anapaswa kuwa kocha mkuu kwa klabu za ligi kuu soka Tanzania bara, qualifications zake ni zipi? Kwa sababu kuna propaganda zinaendelea kwamba kocha huyu pia ambaye ametangazwa kama kocha mkuu wa Young Africans naye hana vigezo, kwa maana ana UEFA license lakini hana pro UEFA license ambayo ni sawa sana ya huko. Hiyo ni la kwanza. Lakini jana ukiachana mjadala huo wa makocha, mjadala mkubwa ulikuwa performance ya waamuzi kwenye ligi. Na tuliona wakuu wa idara wa pande zote mbili, upande wa Simba Ahmed Ally, lakini Ally Kamwe ni kama walikuwa wanatumia akaunti zao za mitandao ya kijamii kama jukwaa la kujibizana. Wewe una rate vipi performance ya waamuzi wetu katika duru ya kwanza na hii mechi moja ya duru ya pili?
Kwanza nataka mimi nizungumzie kwa kwenye la waamuzi ya wa makocha, nafikiri inaeleweka. Tumeona makocha wa Simba walio kwenda kusoma kwa sababu ya kutakiwa kuwa na hiyo pro, si ndio? Na tuwapongeze TFF kwa kuamua kwenda kwenye pro license, na ni sehemu ya kuonyesha kuthamini mpira wa Afrika, kwa maana ya kwamba hata utakuja na leseni fulani ya Ulaya kwa maana ya UEFA, si ndio? Lakini lazima ufikie kiwango fulani cha Afrika ambacho sisi tunakitaka. Lakini kwenye hili swala la waamuzi mimi limenishangaza sana. Na kama unakumbuka lilianzaje? Lilianza baada ya Simba kuifunga Tabora mabao matatu. Na mimi sikuona ajabu kwa sababu tayari Simba ilikuwa imeshaifunga Tabora mabao matatu kwenye mzunguko wa kwanza. Katika mechi mbili ambazo Simba wamekutana na Tabora, maana yake ni 6-0. Sasa nini kilikuwa cha ajabu? Cha ajabu ni kwa sababu Tabora waliwafunga Yanga wakawafunga na Azam.
Yanga.
Kwa matarajio ya watu ikawa ni lazima wawafunge Simba. Mpira hauko hivyo duniani hata siku moja. Baada ya kuwa wamewafunga Tabora mabao matatu, kama unakumbuka kelele ndio zilianzia hapo. Na zile mimi ninaziita proper uji ndio zikawa zimeanza pale sasa. Sasa proper uji zinazofanywa hazina faida na mpira wa Tanzania. Inawezekana makocha marefa wamefanya makosa, si ndio, ya kibinadamu. Mfano ukiangalia, mimi nilikuwa nasema kwenye penalty za Yanga zile mbili, moja haikuwa penalty na nyingine inaweza kuwa penalty. Lakini mimi sikusikia kelele jioni ya mechi ile kwamba kuna lakini baada ya Simba kuifunga tu Tabora kukawa kuna kelele nyingi sana ambazo zimeanzishwa na kuchafua viongozi, kuchafua watu. Lakini mimi niseme hizi saa zingine inakuwa ni faida kwa ajili ya baadhi ya viongozi, na hizi nyingine zinaweza kuwa ni faida kwa ajili ya klabu nyingine ambazo zinafaidika na watu fulani kuchafuliwa, ambazo hazina faida yoyote kwenye mpira wa Tanzania. Na niwaambie viongozi wa hizi timu na wakumbusha viongozi wa hizi klabu, hakuna mtu kadumu milele Yanga au Simba. Hawa watu wote walipita vizuri sana. Wakati unapita hapo Yanga au Simba, heshimu watu wengine, onyesha utu kwa watu wengine. Haya mambo ya mpira na nini, mambo ya kupita, sio maisha ya kila siku. Kuna viongozi wangapi unajua walikuwa ni viongozi wa klabu ya Yanga leo hawapo? Wangapi unajua walikuwa viongozi kama mwenyekiti sijui nani wa Simba leo hawapo? Kama wewe ulikuwa unadharau watu, kesho utaanza kuona aibu hata kuwatazama usoni. Wasitengeneze vidudu vya hovyo hovyo kwa ajili ya kushindwa kazi yao. Kama umeshindwa kazi yako, kaa chini, jitathmini, angalia pale ulipokosea, basi fanya kazi yako vizuri. Lakini kuanza kuchafua mtu, kusingizia vitu vya uongo, kutuma machawa wenu kwenda kusema maneno ya uongo mitandaoni, haiwezi kuwa kubadilisha mpira wa Tanzania. Zaidi itakuwa ni kutengeneza hisia za chuki dhidi yetu sisi wadau wa mpira, ambao mwisho wake haziwezi kuwa na faida yote kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, kile kilichokuwa kinafanyika ni propaganda zilianzishwa kwa makusudi kabisa Nafikiri kuficha au kuonyesha kuna mtu fulani anapendelewa. Nikaona baadaye ikatoka list ile, timu nyingine imechezeshwa na watu 7 waamuzi, nyingine imechezeshwa na watu 11, ikaanza kutengeneza vitu ambavyo sisi hata tulikuwa hatuvijui, lakini naona hiyo wakati imetolewa ilikuwa kama kuwajibu wale walioanzisha ile propaganda. Mimi nafikiri sisi kama tunataka kweli kuendeleza mpira wetu na kama kweli tunaiheshimu ligi yetu, sisi kama sasa hivi ni ligi ambayo imepiga hatua, tuachane na mambo ya kiwenda wazimu ambayo hayana faida. Asante sana.